Hiyo he inarudi kwa qarya. Wengine wanasema la, fajaalnaha, tukawajalia hao masamaki. Lakini ala kulli hal, ulama wa tafsiri wengi wanasema hiyo ha inarudi katika hicho kijiji. Fajaalnaha, tukakijalia kijiji hicho nakalan, yani ni adhabu na mafunzo, lima baina yadaiha, kwa wale waliokuwa wanaishi pale, waliokuwa mbele yao, wama khalfaha, na watu watakaokuja nyuma yao, wa mauidhatan, na pia tukajalia hayo ni mawaidha maalum lilmuttaqin, kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa tendo lolote linalotokea huwa ni mafunzo kwa wengine. Ndio anasema faja'alnaha nakalan. Nakala maana yake ni jambo ambalo likifanywa watu wengine wanapata mazingatio, ndio maana ya nakala. Kwa kitu chochote kitakachokuwa kikifanyika au kikifanywa au kikisemwa inakuja kuwa fundisho la mtu mwingine, ndio Waarabu wanaita nakala. Kwa hiyo faja'alnaha nakala, tukajalia hayo ni mafunzo, ni adhabu ambayo ilikuwa ni funzo kwa waliokuwa nao wakati huo. Baina yadaiha ni wale watu waliowazunguka na walio mbele yao, wama khalfaha, na waliokuwa nyuma yao, wa mauidhatan, tukajalia ni mawaidha. Mawaidha ni maana yake ni maneno ambayo ndani yake unakumbushwa hasira za Mungu na mapenzi yake na ukubwa wake, ndio maana ya mawaidha. Mauidhatan, ndio maana leo kumetolewa mawaidha, yani mtu akitoa mawaidha anazungumza mambo ya Mungu, kuhofisha, kutaja neema, kutaja mambo ya khair. Mauidhatan lilmuttaqina, kwa watu wamchao Mwenyezi Mungu. Wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Musa liqaumihi, kuambia kaumi zake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamurukum, anakuamrisheni, an tadhbahu baqara, mumchinje ng'ombe yeyote, yani baqaratan kwa nakira bila alif na lam, maana yake ng'ombe yoyote. Unajua lugha ya Kiarabu ukisema alwalad na ukisema waladun ni vitu viwili tofauti. Alwalad, mtoto huyu hapa, ndio maana ya alwalad. Alwalad, mtoto huyu hapa. Lakini ukisema waladun, mtoto yoyote. Mshaona tofauti yake? Mnanifahamu au bado? Alwaladu, mtoto huyu hapa, maanake huyo mtoto ndo ushajua ni nani, ni mtu maarufu, mtoto huyu hapa. Na ukisema alwalad, mtoto. Unaposema kaja mtoto huyu hapa, jaa alwalad, kaja mtoto huyu hapa. Na ukisema jaa waladun, kaja mtoto yoyote tu, si hata hukuainisha ni mtoto gani, inawezekana kaja mtoto yoyote yoyote. Lakini ukisema alwalad, maana yake ule mtoto ushamu identify ni nani. Lakini ukisema waladun ni nakira asiyejulikana ni. Kwa hiyo hizi ni vitu muhimu katika kujua lugha. Ndio maana tunasema baqara, maana yake mchinjeni ng'ombe yoyote. Nikisema inna Allaha yaamurukum an tadhbahu albaqara, ingekuwa labda ashawapa ni ng'ombe aina gani maarufu. Naam, lakini baqara yoyote mchinjeni. Qalu, wale wakasema atattakhidhuna huzwa. Hiki kisa ni habari ya kupendeza. So mwanzo wa kisa aya zake ziko mbele huko, wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha, hapo ndo mwanzo wa kisa, lakini zitizame aya zenyewe ziko mwisho. Sasa kuna system ya muqaddam na muakhar katika Qur'an. Allah ana njia zake mwenyewe za kuleta story na zinapendeza. Unajua maana yake nini kuleta story hiyo? Yaani alitaka wewe uanze kufanya research, mbona hao wameambiwa chinje ng'ombe kwa nini? Kabla hata hujajua sababu, uitafute wewe sababu gani. Na hii inampa mtu tashwiq, ule utamu wa kutaka kutafuta, lazima nijue sababu kwa nini wakaambiwa chinje ng'ombe hao. Lakini ilikuwa mafrudha aanze, isije idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ilikuwa ije wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, alafu ndo ije wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Hii ni system maalum ya ufasaha wa Allah na tashwiq na balagha ya hali ya juu katika mazungumzo ya Qur'an. Akasema Musa kuambia watu wake chinjeni ng'ombe. Qalu, wakasema atattakhidhuna huzwa, unatufanyia istizai, unacheza shere.
Sisi tunataka tujue nani kaua, unatuambia tuchinje, kwani kuna karamu hapa? Ndio maana yake unataka kama kumfanyia istizai. Qala, akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, namuogopa Mwenyezi Mungu nisije miongoni wa wajinga. Na kwa nini wameambiwa wachinje ng'ombe wasiambiwe chinjeni bata au kuku? Sababu ndani kuna hikma. Ng'ombe walimwabudu hawa watu, ng'ombe walimfanya Mungu wao. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba huyu ng'ombe hana athari yoyote, hana manufaa yoyote. Kama nyinyi mlimfanya Mungu, atizameni anachinjwa wala hawezi kujitetea. Sasa ndani yake kuna mafunzo. Ndio maana haikusema tuchinjeni kondoo, chinjeni ng'ombe, kwa sababu Mungu anajua waliabudu hawa kigombe, japokuwa si ng'ombe wa hakika ikiwa walomtengeza. Nasema hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sasa yule yule ng'ombe wanataka kuonyeshwa mafunzo, mchinjeni hebu. Qalu, wakasema atattakhidhuna huzwa, unatufanyia istizai. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda kwa Allah nisije nikawa miongoni mwa watu wajinga. Qalu, wakamwambia Musa, basi kama unataka tuchinje ng'ombe, ud'u lana rabbak, ud'u lana rabbak, tuitie huyo Mola wako, yani omba kwa Mola wako. Na walikuwa wanapenda sana kumwambia hivyo, sababu Mungu wako wewe anapenda kukujibu. Hakusema ud'u lana rabbana, ud'u lana rabbak, Mungu wako, kama kwamba wao hawamo. Kawamwambie huyu Mungu wako atubainishie ng'ombe aina gani tuchinje, mkubwa au mdogo. Ikaja jawabu, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Akasema Mwenyezi Mungu anakuambieni ng'ombe anatakiwa achinjwe ni yule ambaye la faridun, si mzee. Farid ni ng'ombe yule ambaye tayari hazai tena, musinna, shakuwa tena mzee. Wala bikr, wala si mdogo. Mdogo ni yule ambaye bikri, ambaye hata hajaanza nini aiwana. Kwa hiyo asiwe mzee wala asiwe mdogo, awe kati na kati. Sasa hapo wakaambia fafalu ma tu'marun, fanyeni mlichoamrishwa. Hapo tayari inaonekana wazi, tayari hapo washaanza kupewa onyo. La faridun wala bikrun awanun baina dhalik, yani kati kati ya hapo. Awan ni mnyama yoyote anapokuwa kati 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 ya utu uzima na udogo. Awan hayuko katika hili wala hayuko katika hili. Awan kati na kati, baina dhalika, baina hilo. Fafalu, fanyeni ma tu'maruna, mliloamrishwa. Qalu, wakasema la, ud'u lana rabbak, tuitie tena mola wako, muombe, mwambie, yubayyin lana ma launuha, atueleze rangi yake. Je, nataka tujue rangi yake, mweupe, mwekundu, mweusi, vipi? Tutake kujua. Qala, Musa akasema innahu yaqulu, hakika huyo Mwenyezi Mungu anasema innaha baqaratun safra, mchinjeni ng'ombe rangi manjano, tena sio manjano tu, faqi'u launuha, iliyoiva rangi yake, tasurru nadhirin, tena inawafurahisha wenye kumtizama ng'ombe huyo. Yani faqi'u, iliyoiva, musharrabun bihumra, manjano iliyochanganyikana na wekundu. Qalu, wakasema tena ud'u lana rabbaka, muombe mola wako, yubayin lana ma hiya inna albaqara tashabaha alaina, atubainishie ni ng'ombe aina gani huyo, anakaa zizini, hakai, analima, halimi, ananyosha maji mimea, hanyoshelezi, anavuta maji kisimani, havuta. Tunataka tujue ma hiya inna albaqara, hakika ng'ombe uliotaja, tashabaha alaina, ametuchanganya, maana wamefanana fanana, wapo wengi kama hao uliowataja, tashabaha, wapo wengi wamefanana. Wa inna, na sisi insha Allah, Mungu akipenda, la muhtadun, tutaongokea, yani tutafika katika mradi huo, tutalifikia hilo lililokusudiwa. Ndo maana hapo waliposema insha Allah, kidogo mambo yao Mungu akawajalia yakawa mazuri, lakini wasingesema hivyo wangetafuta, wangekwenda wasimpate. Na hapa kuna mafunzo makubwa tunapewa katika hadithi sahihi. Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakukatazeni an kathrati suali, maswali mingi, waqilin waqal, na maneno yale ya qila waqal, wa idaatul mal. Kuna mambo matatu sisi katika dini tunakatazwa sana, lakini ndo mambo ambayo tunayapenda kweli kweli. Mambo matatu. La kwanza anasema kathrati suali, wingi wa maswali.
Maswali mengi haipendezi, mpaka Qur'ani ikasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, msiulize maswali ambayo ikidhihirika majibu yake yatakuumizeni nyie wenyewe, mtakuwa mmejichongea. Bora hata nisingeuliza swala lile, bora hata ningeacha hivi hivi. Sasa leo watu hutafuta hasa maswali waka create, je, ikiwa hivi, kitokea hivi, kitokea hivi. Mara nyingine mimi napata maswali wanakuja, bwana sijui fulani alioa alikuwa Ulaya, alipokuja sijui akamkuta mwanamke akamtongoza, baada ya kumtongoza akamchukua akalala naye, kumbe akishtukizia ndo yule yule mkewe aliolewa kwa wakala. Wewe unataka kujua nini? Haya maswali ya kuundaunda haya, wewe unatafuta nini jamani? Na hizi simu matatizo, kila mtu anatafuta simu, mama balaa na maswali na message zisizokuwa na maana. Haya yote yanatokea katika ulimwengu wa leo. Na yote hii ni kukosa kazi. Kama mtu anashughulika na mambo ya darsa kama hizi, ana mambo ya muhimu anafanya, asingekaa mtu anafikiria mambo ya niunde leo message gani watu wapate kucheka au na mara nyingine wanawatukana watu katika message hizo. Kwa hakika ni kitu ambacho hakipendezi abadan. Kuna mambo muhimu mtu anatakiwa ajishughulishe nayo. Dunia hii, akhera hii iko karibu na sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faja'al, anasema wa inna insha Allahu la muhtadun. Hayo mambo matatu tuliyokatazwa, kathratu suali, maswali mengi, waqila waqala, na mambo ya nimesikia hivi nimesikia vile. Qila waqala ni zile habari za kumetokea hili, nimesikia hivi, nimesikia hivi, kuna hili leo, kesho kutwa. Qila kumesemwa, waqala kasema fulani, vitu kama hivyo. Na idha'atul mal, kupoteza hela bure, starehe zisizokuwa na mpango, mambo mtu anaweka sherehe ambazo hazina maana, anapoteza hela tu bure bure. Haya yote yamekatazwa katika dini. Wa inna insha Allahu la muhtadun, na sisi Mwenyezi Mungu akipenda tutafikia makusudio. Qala innahu yaqulu, akasema Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun, huyo ni ng'ombe, la dhalulun, ambaye hajadhalilishwa, tuthiru al-ardh, kwa kuchimbua, kwa kulima ardhi, wala tasqi al-hartha, wala hanyeshelezi shamba, mimea na mazao, musallama, tena awe yusalama, hana aibu yoyote, la shiyata fiha, tena rangi yake isiwe na mchanganyiko na rangi yoyote nyingine, hana madoa, ndo la shiyata fiha, asiwe na mchanganyiko na rangi yoyote nyingine. Hii yote ni kutokana na ule ukaidi wao. Binadamu hatakiwi kuwa mkaidi hivyo, lakini kuna baadhi ya watu akiambiwa huyu mkaidi ndo anaona kama ni sifa, nasema mtujui nyie, ndo sisi basi. Haipendezi. Wacha mambo ya ukaidi, wacha mambo ambayo hayakuletei manufaa. Watu wanakutaja kwa ubaya, wanakusema kwa vibaya. Hizi sio sifa nzuri. Musallamatun la shiyata fiha. Qalu, wakasema alana jita bilhaq, sasa hivi umeleta maneno, yani umesema haki. Jita bilhaq, umekuja na haki. Fadhabahuha, wakamchinja. Wama kadu, wala hawakukaribia, yafaluna, kulifanya hilo, ila baada ya kuona maswali yao yamekwisha ndo wamefanya hilo. Maana ingekuwa pia yamo mengine wangesema. Wameshauliza ng'ombe gani, wameambiwa si mzee wala si mtoto. Wameuliza rangi yake, wameshaambiwa rangi yake ni manjano. Wamesema anashughulika hashughuliki, wameambiwa huyu. Ingekuwa kuna lengine pia wangesema, lakini walipotafuta maswali kuna yamekwisha, fadhabahuha, ndo wakatafuta kupata kwenyewe. Walimpata kwa mtoto yatima ambaye mwenyewe alipoulizwa sema mimi siuzi. Alipobembelezwa akasema thamani yake ijazeni ngozi yake dhahabu. Wakamchinja, fadhabahuha wama kadu yafalu. Sasa hapo ndo kisa kinaanza, wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mlipoua nafsi, fadaratum fiha, mkasingiziana, mkarushiana, dafatum, kila mmoja sasa si mimi ni wewe. Vipi kisa hichi kilitokea? Bwana mmoja alikuwa tajiri, ana mali nyingi. Sasa kulikuwa na mrithi wake mmoja tu, mwana wa nduguye, na huyu bwana akaona huyu mzee anachelewa kufa, Anachelewa kuchukua hela zile, akaona mtafutie njia ya shortcut ya muue mapema, akamuua, alafu akambeba akamtupa mtaa wa jirani mbele ya mlango wao. Alipoamka yeye ndo wa mwanzo kwenda kudai fidia, mmeua mtu wangu, sikubali, lazima mnilipe. Kwa hiyo apate fidia na huku alafu atarithi mali zile yote, tamaa. Basi watu walipoona wanazozana, mzozo umekuwa mkubwa, wakasema kwa nini mnazozana na yupo Nabii Musa? Twende tukamuulizeni. Si yeye anasema naenda kwa Mungu, anaambiwa kila siku muulizeni nani aliyoua. Wakenda wakamuuliza Musa, akamwambia chinjeni ng'ombe. Ndio ukaja ushindani huu. Kwa hiyo kisa kinaanzia hapa. Wa idh qataltum nafsan, kumbuka mlivyoua mtu, kana kwamba ni wote, lakini ndio wanachanganywa kama misemo ya Kiswahili, akioza mmoja wanachanganywa wote, kwa sababu mmoja wao tu ndo amefanya kosa. Lakini hii ni moja katika ufundi pia wa kuzungumza. Wa idh qataltum nafsan, sio wote wale waliua mmoja tu, lakini ndio nyinyi katika nyinyi Bani Israili. Fadara'atum fiha, mkasingiziana, mkanyosheana vidole, mkasukumiana, kila mmoja jambo hilo kalifanya mwenzake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mukhrijun, ni mwenye kutoa, ma kuntum taktumuna, yale mliyoyaficha. Alikuwa kuna fichwa nini? Yupo mtu pale anaficha, yeye ndo aloua, lakini amelificha, lakini Mungu atalitoa. Kwa Mungu hakuna siri. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Faqulna, tukamwambia, tukawaambia hao Bani Israili baada ya kumchinja. Taban haikuja katika fikra zao, huyu Musa vipi vipi maiti, alafu tutamjua kauawa na nani kwa ng'ombe maiti pia. Ng'ombe mwenyewe anachinjwa, sio kwamba leteni ng'ombe tu alokuwa haya, ng'ombe maiti na mtu maiti. Sasa maiti kwa maiti italeta taswira gani? Bado wanajiuliza. Faqulna dribuhu bibadhiha, sasa tushamchinja yeye, tufanyeje? Sema chukueni sehemu ya nyama mpigeni maiti. Ikachukuliwa, wanasema ulama tafsir, nyama katika paja la ng'ombe au ulimi wake au sehemu yoyote ya nyama ikachukuliwa, akapigwa maiti. Maiti alipopigwa akanyanyuka, damu bado zinamchuruzika za kuuawa, akasimama vizuri, akaulizwa mani alladhi qatalak, ni nani aliyekuua? Akasema hadha huwa alladhi qatalani, huyu hapa. Akanyosha yule alomuua mwana wa nduguye, huyu hapa ndo aloniua. Baada ya pale faada mayitan, akarudi katika hali yake ya kifo. Kadhalik, hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia nuhyi lmauta, kadhalika yuhyi llahu lmauta, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowatoa hai wafu, anavyowahuisha wafu, anavyowarudishia uhai watu watakaokuwa wamekufa. Kwa hiyo hesabu za Mungu kukupa uhai baada ya kifo ni simple mathematics, sio kitu kikubwa. Akitaka wale wote waliolala Mwanakwerekwe pale waamke sasa hivi, wanaamka. Na wakiamka sisi tukafa sisi tu tulokuwa hai, hatutoweza vishindo hivyo. Wanakuja mnanikumbuka, si mnisalia hapa Masjid Nur Muhammad, nimerudi sasa, si utakufa. Mambo mengine Mungu ana huruma. Miujiza mengine ingekuwa tunaonyeshwa sisi tungekufa kabla ya wakati. Mabomu tu yanaripuka huko, sisi huku tunabasuka macho na masikio hatuoni tena. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo kwa hikma yake. Kadhalik, hivyo hivyo, yuhyi Llahu almauta, anahuisha Mwenyezi Mungu mauta. Mauta ni jamu ya mayit.